Kombe la dunia kwa mwaka 2026 litakaloandaliwa Amerika ya Kaskazini na Mexico. Yaani kile watu wanachohitaji ni soka lenye viwango vya juu, mashindano ambayo ni rahisi kuyaelewa. Aliongeza na kusisitiza kwamba hakuna nia yoyote ya kifedha kuhusu pendekezo hilo. Na kombe la dunia la FIFA hushindaniwa na nchi wanachama wa FIFA na huandaliwa kila baada ya miaka 4. Mashindano yajayo yataandaliwa mwaka 2022 Doha, Katari. Maoni ya Wenger, mapendekezo yake, watu wengi nimeona wanayapinga kwamba mzee vipi anaongea kitu gani?
Yeah, of course unaweza ukaelewa kwa nini wanazungumza hili issue. Hofu yao kubwa zaidi kwamba kunaweza kaa kuna mvurugano zaidi wa ratiba kuanzia kwenye michuano ya ndani, sijui kwenye bara husika. Mfano Afrika tuna michuano ile ya chani, si chani tu, bado tuna AFCON pia kwa wakati mmoja. Utatoka kwenye hiyo engo utakuja ile michuano ya kanda ile upande wetu sisi West Africa, nazungumzia CECAFA. Hii ni michuano ambayo unahitaji kuishuhudia pia kwa wakati mmoja. Achana na hiyo domestic leagues, ile michuano ya ndani pia bado utahitaji kwenda kuishuhudia. Mfano Tanzania tuna ligi kuu soka Tanzania bara, kalenda matukio tayari ishaonekana kuwekwa wazi, mpango mkakati, ramani imechorwa, wanaonesha kwamba tarehe 25 ngao ya hisani, wakati tarehe 29 ligi rasmi itakuwa ikianza. Mbele ya safari kutoka kuna kombe la TFF, Azam Sports Federation Cup. Sasa tunapangaje mpango mkakati kuhakikisha kwamba haya matukio yote yanakuwa kwa wakati mmoja, na World Cup inatakiwa kufanyika kila baada ya miaka 2. Kwa hiyo kwenye ule msongamano wanaona kama watu watakuwa na mapumziko, unatumika muda mrefu zaidi mchezaji, ngazi ya klabu umecheza kutosha, hujapumzika, umeenda kwenye majukumu ya timu za taifa, unatoka hapo unaingia tena kwenye kalenda zile za FIFA za mechi za kirafiki. Kwa hiyo nafikiri wingi wa mechi nyingi zaidi unaweza kaa labda wadau unaweza kaa unaelewa kwa nini wanakataa. Hii itakupa picha moja tu. Issue ya COVID-19 imeathiri vitu vingi sana. Michuano ya Euro 20 imefanyika 2021. Angalia mpango ulivyokuwa umesimama vibaya, ratiba ilivyokuwa imebana. Watu wanatoka kwenye level ya ngazi ya club wanaenda kwenye national team. National team hajapata mapumziko, pre-season imefika. Pre-season imefika, ligi imeshaingia. Unapata muda mfupi sana. Injuries kwa wachezaji na baadhi ya vitu vingine vingi. Inawezekana mpango mkakati wa Arsenal Wenger ukawa ni mzuri sana, lakini lazima kuna michuano mingine kwenye mataifa mbalimbali, kwenye mabara itabidi tu sasa ipungue. Kuna ongezeko la michuano mingi. Unafahamu kama kuna UEFA Nations League, si unajua? Imeongezeka ile michuano. Clubs sasa hizi zipo kwenye mpango mkakati wa kuja kuleta ile European Super League, michuano mingine ambayo inaweza kana inaongezeka. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba wachezaji wanaweza kana natumika, kuna ile Confederations League.
Kuna Conference League pia. Conference, yeah.
Yes, conference. Kwa hiyo najaribu kuangalia wingi wa michuano utakuwa mkubwa zaidi, nafasi ya wachezaji kupumzika itakuwa ni haba. Mimi ingebaki tu ratiba vile vile, World Cup ifanyike kila baada ya miaka 4.
Unahisi pia kwamba inaweza kapunguza mvuto wa mashindano ya kombe la dunia?
Yeah, of course.
Kwamba kila baada ya miaka 2 ngoma inapigwa.
Yeah, maana yani inakuwa ni kama wasema mti wa uani, eh?
Tushazoea.
Yani ukitaka tu mwenyewe kuchuma embe unaenda unajichumia vile unavyotaka nini na nini. Unajua World Cup ina ladha yake. Yani unakaa of course 2018 unaambiwa bwana, sasa hizi tunaangalia uwezekano wa taifa fulani kwa host. Mfano World Cup inayofuata ni Qatar, si ndivyo?
Eh, ndio.
2022. Imagine umekaa 2018, 19, 20, 21, 22 yanaenda kufanyika ile michuano. Kila mmoja kwanza tension ya kufuatilia ile michuano itakuwa kubwa sana. Nikupe hoja fact moja tu. Juzi tumeshuhudia michuano ya Euro, lakini ni wakati ambao pia Copa America ilikuwa ikifanyika. Kuna hoja gani iliingia katikati? Watu walisema kitu kimoja. Copa America ni kama ilikuwa haina hadhi kubwa zaidi ya watu kuifuatilia. Haiwezekani hii michuano yote ikafanyika kwa wakati mmoja. Yote ipo mwezi wa sita inafanyika.